Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unazoziona hapa hizi ni dawa mbili tu. Dawa hizi mbili zina uwezo mkubwa sana wa kumwachisha mtu pombe. Na dawa hizi mbili unazoziona hapa zina uwezo mkubwa sana wa kumwachisha mtu uzinzi. Kwa yule mume anayelia na mkewe anafanya uzinzi akiwa ndani ya ndoa, basi dawa yake ni hii hapa. Na kwa yule mwanamke ambaye anaumia sana kuhusiana na mume wake anafanya kazi ya uzinzi nje wakati ameshakuwa ameoa, basi dawa yake ni hii hapa. Ni dawa hizi mbili. Hapa kuna chumvi ya mawe, na hapa mbele unaiona hii dawa inaitwa ndazia. Unaweza vipi kumwachisha mtu uzinzi pamoja na pombe kupitia dawa hizi mbili, kupitia chumvi ya mawe pamoja na ndazia? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Unachotakiwa kukifanya, chukua peni nyekundu, alafu chora alama ya nyota. Ukishakuwa umechora ile alama ya nyota, basi andika jina ya yule mtu unahitaji kumwachisha na pombe, au yule mtu ambaye unahitaji kumwachisha na uzinzi, aache kabisa kwa haraka sana. Ukishakuwa umeandika katika kile chumba cha nyota, sasa utachukua chumvi ya mawe kidogo tu, utachanganya katika lile jina kwenye alama ya nyota katika ile karatasi nyeupe. Baada ya hapo, utachukua unga wa ndanzi kidogo, utachanganya katika lile jina. Ukishakuwa umechanganya, baada ya hapo utasomea Ayatu Kurusi 45. Kisha utasomea Suratul Fatiha 45. Baada ya hapo utasomea majina ya Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa umesomea majina ya Mwenyezi Mungu, utachukua hiyo karatasi utaikunjua tena. Ukishakuwa umeikunjua, utaweka manuizo yako ya vitu vyote ambavyo wewe unavihitaji juu ya yule mtu aache pombe au aache uzinzi. Ukishakuwa umemaliza kuweka yale manuizi, utafunga. Ukishakuwa umefunga, utaisomea Bismillahir Rahmanir Rahim, utairudia mara 45. Kisha utaisomea Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, utaisomea mara 7. Ukishakuwa umemaliza kuisomea hiyo karatasi, basi nenda njia panda. Ukifika njia panda, basi tia manuizo yako yote yale ambayo wewe unayahitaji. Hakika kama mume wako alikuwa ni mzinzi, anachepuka na kusaliti ndani ya nyumba, hakika ataacha hapo hapo kisha kuwa umemaliza kuizika hicho kikaratasi. Kama mume wako alikuwa anakunywa pombe, ataacha hapo hapo. Kile kikaratasi ni vizuri zaidi ukikizika njia panda, uwe umechukua chupa kidogo tu, kichupa kidogo kama hiki hapa. Hiki kichupa kishakuwa umekichukua hiki, hicho kikaratasi unakitia kwa ndani ambacho ulikiandika jina na ambacho umekiwekea unga wa ndazi pamoja na chumvi ya mawe, kisha unafunga. Ukishakuwa umefunga, unakwenda njia panda kama nilivyokuelekeza, basi unazika. Ukishazika kwa manuizo, hakika ndivyo takavyokuwa juu ya mahitaji yako. Kwa tiba pamoja na dua ukiwa nje ya nchi, usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA. Bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589 352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.